Jana nimekuletea ripoti kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati ya Harmonize pamoja na Kajala. Tunafahamu Kajala ni mpenzi wake Harmonize, lakini tunafahamu pia Kajala ni meneja wake Harmonize, au vipi bwana? Sasa kuna vitu ambavyo vinaendelea hivi sasa watu hawavielewi. Ikumbukwe tu baada tu ya Kajala kurudiana na Harmonize na kutangazwa kuwa meneja rasmi wa Harmonize, Kajala alianza kupromoti kazi za Harmonize na mara kadhaa amekuwa akiposti nyimbo za Harmonize ambazo zilikuwa zinatoka mpya. Sasa kuna vitu ambavyo hivi sasa vinaendelea watu hawavielewi, kitendo ambacho kinawafanya waanze kutoa majibu wao wenyewe. Kuna wengine wanadai Kajala hivi sasa ni mjamzito, ndio maana hapendi kuonekana kwenye media hivi sasa. Lakini pia wengine wanasema kwamba Kajala na Harmonize hivi sasa mahusiano yao yapo kwenye hatihati. Lakini wengine wanazungumza mengi tu kuhusiana na Kajala pamoja na Harmonize. Leo Harmonize ametoa wimbo wake, wimbo unaoitwa Weird Language. Wimbo huo umetoka una masaa kama 6 hivi sasa, na wimbo huo unapata promotion kutoka kwenye website mbalimbali ikiwemo page ya Instagram ya Konde Gang pamoja na page ya kwake Harmonize pamoja na peji ya kwake Ibra. Lakini peji ya meneja wa Harmonize ambaye ni Kajala Frida, Kajala Masanja, hajapost chochote kuhusiana na huu wimbo. Lakini ikumbukwe tu kwamba sio wimbo wa kwanza huu kwa Kajala kutokuuposti. Kuna nyimbo kama 4 ambazo zimeshatoka na hajaposti hata mmoja. Hiki ni kitu ambacho kinawafanya mashabiki na wafuatiliaji wa mziki wa Harmonize waanze kuzungumzia kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Lakini ikumbukwe tu kwamba Kajala pamoja na Harmonize wana wiki 3 hivi sasa hawajaonekana pamoja kama ilivyokuwa kawaida yao kuonekana wakiwa gym wanafanya mazoezi. Kumekuwa na mfululizo wa video mbalimbali ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha Harmonize akifanya mazoezi kivyake akiwa gym, lakini pia video zingine zinamuonyesha Kajala akifanya mazoezi kivyake akiwa gym peke yake. Hivi ni vitu ambavyo vinawafanya watu wachanganyikiwe na kile ambacho kinaendelea, hasa kwa wale ambao wanafuatilia kwa ukaribu sana mahusiano ya Kajala pamoja na Harmonize. Vipi kwa upande wako? Viashiria hivi vinaashiria nini kati ya Harmonize na Kajala? Acha komenti yako kwenye sehemu ya maoni. Mimi naitwa Ima Mwafrika na hii ni Mwafrika Digital.